Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Madu Mandala. Naam, karibu kwenye himizo letu kwa kiduchu tu asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi kwa hali na mali, maana ni Mungu mkuu muweza wa yote, hakuna asiloliweza. Hivyo basi twampa sifa zote na utukufu. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Marko sura yake ikiwa ni ya kwanza mstari wa 35, verse 35. Unaweza soma 35, 36 mpaka 39, lakini niruhusu tu kwa ajili ya muda nisome mstari wa 35 asubuhi ya leo. Naam, Mark chapter 1 verse 35, Biblia inasema hivi: kesho yake kabla ya mapambazuko, Yesu alitoka akaenda mahala pa faragha kusali. Yaani alitoka miongoni mwa wengine akaenda kujiweka mahala ambapo atakaa peke yake kwa faragha, peke yake tu. Vijana wanasema siku hizi akajiita kama mkutano, akajiita mkutano, akaenda akakaa peke yake ili kusali. Na ukijua Yesu CV yake, ukipata kumwelewa, huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni yule ambaye alisema, huyu ni yule ambaye nimependezwa naye, mpaka kuna njiwa akaja juu yake. Kwa hivyo basi ni yule ambaye kabisa amempendeza Mungu, na hivyo basi ukiangalia ametumika kwa njia kadha wa kadha katika kutenda miujiza na kadhalika. Kwa hivyo basi alikuwa ni mtu ambaye amekubalika. Niruhusu nitumie tu mfano huo nikisema kwamba alikuwa amekubalika, alikuwa ako sawa. Kwa mfano, kwa sasa hivi ukizaliwa, for instance, kwa mojawapo wa familia tajiri, tuseme umezaliwa sasa hivi kwamba alikuwa amezaliwa kwa familia tajiri, I'm just trying to compare, nikuonyeshe ni mtu ambaye alikuwa amefika mahala ambapo ukiangalia vizuri unaona ako sawa, like ako na kila kitu ambacho anahitaji pasei kiwanadamu tunavyoona. Kwa mfano, umezaliwa kwa familia, nitumie mfano wa Kenyatta family. Umezaliwa kwa familia ya Kenyatta family, wapenda kuita hivyo, utapata kwamba familia hiyo kwa utajiri iko sawa. Ukienda mambo ya mashamba, investment na kadhalika, ulinzi, kwa sababu unajua familia hiyo imekuwa na uongozi katika uongozi wa taifa kwa muda. Kwa hivyo kuna security, kuna mali, kuna wherever. Ukitaka kujenga, unataka kujenga hapa mjini, ukitaka kujenga kule mashinani, wherever unataka Nakuru, unataka Mombasa, wherever unaweza kajenga. Kwa hiyo basi ni pahala ambapo ukiangalia unasema nikiwa pale na kila kitu nimejiweza. Unaweza biashara moja inaweza kaandikwa kwa jina lako hivyo tu, akasirika aseme eka mbili hapa ni yako, ndio hivyo, title deed inabadilishwa kwa jina lako. Kwa hivyo yani naangalia naona ni watu ambao wanajiweza pale. Vivyo hivyo namwangalia Yesu ambaye anajiweza. Na labda naongea na mtu ambaye unasema Victor, hata mimi naona sikosi chochote, hata kama siko kama hiyo familia unasema, lakini nikitaka kula kile ambacho nataka nitakula, nikitaka kusafiri vile ambavyo nataka kusafiri nitasafiri, iwe ni kutumia gari la kwangu kibinafsi, iwe ni kutumia matatu, iwe ni kutumia ndege, iwe ni kutumia train, meli na kadhalika. Yani I can go wherever I want because I have money. You know, I can do whatever I want to do. Lakini napoangalia ni kwamba Yesu alikuwa zaidi ya pale. Anaweza akasaidia watu akapona, anaweza akatenda hayo yote. Lakini kila ambacho alifanya, ukisoma katika mstari wa 35, Biblia inasema kwamba alijitenga na wengine, akaenda faragani ili aweze kuomba, aombe tu. Naam. Vile vile pia ukisoma kitabu, rudi tu nyuma kidogo, Mathayo sura yake ya 4, Mathayo sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza na wa pili. Acha tusome tu Matthew chapter 4 verse 1 and 2. Biblia inasema vipi? Matthew chapter 4 verse 1 and 2. Biblia inasema kwamba kisha Roho alimwongoza Yesu mpaka jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Mstari wa pili, akafunga siku 40 mchana na usiku, na mwishowe akaona njaa. Yani akafunga, prayer and fasting, akaamua kufast for 40 days. Huyu ni mtu ambaye ana vyote, mtu ambaye ukimwangalia hakosi, lakini ameenda jangwani. Of course aliongozwa na akaenda kule jangwani na akaamua kufast. Kuna wakati unafika maishani, mpendo msikilizaji ambaye ama mtazamaji ambaye unatizama pale, unapata kwamba ni wakati ambapo inabidi ujitenge na mwingine na wengine. Wakati wa kujitenga si kukosana na watu. Unatenga muda wako, unaenda mahala ambapo utaongea na muumba wako, utaongea na Mungu aliyekuumba.
We have no any other option. Kama Yesu mwana wa Mungu mwenyewe alifika mahali akaamua kufunga na kuomba, alifika mahali akaamua kujitenga na watu wengine ili aombe, mimi na wewe ni nani? Tunahitaji kufanya hata zaidi. Lakini wengine tunafika mahali tunasema hiyo grace ya kufast sina, hiyo grace ya kuomba sina. Si mambo na grace. Kila mmoja, Biblia inasema kwamba pray without ceasing. Tunahitaji kuomba kama Yesu mwana wa Mungu aliomba. Sembuse mimi na wewe, mwana wa Musyoka, mwana wa Onyango, mwana wa Wafula, mwana wa Njuguna, sembuse sisi, yani wote tutumia mwana wa Kipngetich, tumie jina lolote lile. Sembuse sisi tunahitaji kuomba, hatuna option nyingine. Ni wakati tutenge muda, ni wakati u create time. Anasema mimi nakuwa very busy, sina time. No, you need to create time and pray. Kama Yesu aliomba, tunahitaji kuomba hata zaidi. Tunahitaji, maana alisema tutafanya mengi na hata zaidi ya yale alifanya. Kwa hivyo tunahitaji kuomba hata zaidi ya vile alivyoomba. Si kwamba uende kuomba tu, nasema kuna ujinga mwingine tunakuwa nao kama wanadamu, ati nataka kuomba tu. Yaani huna agenda, unataka kuomba tu ushinde, upite siku zenye Yesu alifast. Nasema mimi nataka kushinda Yesu. Kumshinda Yesu, you are not competing. Na hata yeye mwenyewe alisema mtafanya na hata zaidi. Kwa hivyo ameturuhusu kufanya hata zaidi, lakini it's not about competition. Maana huwezi mcompete. Unajua alikuwa na miaka mingapi? Alifanya hiyo huduma miaka mingapi? Alianza akiwa na miaka mingapi? Tuachie pale. Kwa hivyo basi kile ambacho nasema pale ni kwamba tunahitaji kutenga muda, wakati wa kujitenga na kuomba. Yaani tunahitaji kubuni wakati wa kujitenga na kuomba. If you not pray, katika maombi ndipo tunakuwa na ile fellowship na Mungu. Katika maombi ndipo tunapata ufunuo wa mambo fulani ambayo Mungu anataka tufanye. Katika maombi ndipo, unajua wakati mwingine Mungu anafika mahali kitu ambacho kinakuhusu. Kuna wakati mwingi Mungu anafika mahali anaenda kuonyesha mtu mwingine kule mbali, kule ushago, kule mjini, wherever. Anaonyesha mtu, kwa sababu wakati mwingine, of course, Mungu ana mbinu nyingi za kuongea nasi, lakini wakati mwingine ni kwa sababu hatujakuwa na muda na Mungu. We don't have time, we are ever busy. Na ndiposa basi inabidi atafute yule ambaye ana time na yeye amwambie, enda mwambie kijana wangu Victor hapa, hapa, ah. Because we are ever busy. Mungu tusaidie ili tutenge na tu create muda kwa ajili yako Bwana. Mungu atusaidie tu. Nawe pia purpose in your heart kwamba utatenga muda kwa ajili ya neno la Mungu, utatenga muda kwa ajili ya maombi, utatenga muda, la sivyo, nikisoma Biblia Mungu anasema kwamba hakutafanyika. Of course yeye pia Mungu hapati lolote lolote kighafla, anajua mwisho kabla ya mwanzo. Na hivyo basi amesema kwamba hatafanya lolote kabla atujuze kupitia kwa manabii wake. Lakini mara nyingi kuna vitu twajipata kighafla tu vinafanyika tu, hatuelewi kisa na maana. We don't have time with God. We don't have time. Na mara nyingi tukiwa na time na Mungu atatuonyesha mapema, mara si moja. Wakati nimejicommit kwa Mungu napata Mungu amenionyesha vitu vingi tu. Kuna mitego ambayo imetegwa, unapata Mungu amekuzuia nayo, amekuonyesha mapema, umekemea. At times when I see something, when I dream about something that is not good about myself, about my family, in fact the first thing I do, I thank God, because whenever ananionyesha chochote, when I pray against that thing, it doesn't happen, haifanyiki. Kwa hivyo najua Mungu ameonyesha na kusudi ili niombe, ili nipate kuzuia mipango yote ya shetani. And whenever I've done that, nashukuru Mungu kwa sababu amenionyesha, maana ananipenda, hata kama ni jambo la kutisha aje. Finally naomba na linakosa kufanyika. Kwa hivyo usifike mahali shetani anakuingiza uoga, oh, unaona hivi, wewe unaenda kufa, unaona hivi, alafu mwishowe unafika mahali unakata tamaa. Si makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu ni ya kuonyesha ili uchukue hatua ndio isifanyike. Usipochukua hatua, haya itafanyika tu, utaanza kusema hey, na nilikuwa nimeona, na kabisa niliota ndoto hivi mtu akikufa. Uliota akikufa na hukuomba. There's a time a brother of mine kitambo tu niliota alikuwa hospitali na nikaota anaaga. Unajua kuna ile myth kule nakotoka wanasema ukiota mtu amekufa, number one ameshiba sana. Number two, kama ako hospitalini basi hiyo ndio kupona anapona. Kwa hivyo that came in my mind wakati niliota ameaga dunia na nikajua huyu amepona. So nikafurahi tu, si myth inasema si kuomba, ni kitambo. The following day tukienda hosi hatukumpata kwa kitanda, alikuwa ametolewa, amepelekwa mochari, alikuwa ameaga. Kisa na maana sikuchukua hatua. I felt bad of course, Nikajiambia I wish ningeomba, I wish maybe ningefanya maybe, lakini if wishes were horses, it didn't happen, iliisha hivyo. Kwa hivyo basi nachokwambia ni kwamba Mungu anapokuonyesha kitu shukuru, kwa sababu hata kama ni kibaya aje, then pray. Kama ni kibaya, pray against it. Kama ni kitu kizuri, pray ukitisha na Mungu atakutendea. Kwa hivyo we need to pray. Prayer is key. Tuombe, tuwe na uhusiano na Mungu. Maana katika maombi ndipo tunatubu, tunajipata tumejiachilia mbele zake Mungu, tunasema Mungu tusamee, ametufanya tujue hapa tumepotea. Katika maombi tunajinyenyekeza, katika maombi tunakuwa na shukrani. You know it's good to appreciate. Katika maombi basi ndipo sasa tunaitisha kila ambacho tunahitaji atutendee. Na Mungu ni mwaminifu, atakutendea. We don't have any other option. We need to pray. Pray without ceasing. Maandiko yaomba yasema. Kwa hivyo please useme sina muda, niko very busy. Mungu pia akiwa busy akuachiane na wewe, what will happen? Kwa hivyo sisemi kwamba atakuwa hivyo, lakini kile ambacho nasema ni kwamba please create time and pray. Sisemi uombe masaa 25 kwa siku, maana siku inaisha saa 24. Lakini kile ambacho namaanisha ni kwamba just create time and pray. Tenga muda, tengeneza muda uombe na Mungu atakutenda wema. Amen. Mi hapa ni Vina Mwalimu, ukipenda Victor Mandala kwenye himizo ya leo. Sema prayer is key. Tenga muda uombe. Amen.